Ni mtoto wako?
Is this your child?
Tatizo linatoka shule.
The problem comes from the school.
Akienda shule tu ndo anaumwa.
Ndio maana nasema tatizo linatoka shule.
That's why I'm saying the problem comes from the school.
Kuna marafiki zake wapo kwenye chama cha kichawi.
There are friends who are in the group of witches.
Huyu ni mtoto anayetakiwa kufanikiwa kwa masomo.
This is a child who is supposed to be successful in her studies.
So wanamshambulia.
So they are manipulating her.
So akukwambia naumwa shuleni, wanachanganyikiwa.
When they tell you that she's sick, you get confused.
Tatizo shuleni.
The problem is at school.
Alikwambia naona nini
What did she tell you that she sees?
Shuleni au nyumbani?
Shuleni?
At school?
Tawana.
Wanamuita.
That there are people who call her
Ndio nasema tatizo liko kule. Kwani unapokuwa nyumbani unaona watu unapokuwa nyumbani, eh?
That's why I'm saying the problem is at school. While you're at home, do you see those people?
Unaona watu Eh?
Do you see them?
Ukuwa shuleni ndio nawaona.
But you see them while at school.
Ndipo nasema tatizo liko kule.
That's why I'm saying it's at school.
Na sijasema umhamishe shule.
And I've not told you that you shift the kid from the school.
Yesu anaenda kusimama naye.
Jesus is going to stand by her.
Hawatarudia kumsumbua.
They will not repeat disturbing her
Kwa sababu ana mwaka mmoja amalize.
because she has 1 year to complete.
Tukianza kumhamisha hamisha hamisha inaweza kumharibia kwenye masomo.
They're waking up, Shifting her from here and there, it may destroy or disturb the studies.
So nachomwombea ni ulinzi, kusoma vizuri na kuelewa.
I'm praying for protection of her, to study well and to understand.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Amen.